Wapendwa wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hiyo ndiyo sauti kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Karibu sana katika kipindi cha leo. Tukiwa jana tumeangalia kuhusu manabii wa uongo, ndilo lililokuwa ndiyo topiki yetu, na tukaona kwamba usipochunga, usipojipanga vizuri, ni rahisi ukabebwa na imani nyingi ambazo zimetokea katika Biblia, katika dunia. Na ndiposa tunaambiwa kwamba tusichunge roho. Unapoona roho inakuja, roho, kila roho, kila watu kuna roho nyingi, lakini sichunguze hizo roho tuone kuwa kama sinatokana na Mungu. Hilo ndilo lilikuwa somo letu la jana, na hivi leo nataka niendeleze kidogo, lakini ila siku ya leo nitasoma somo ambalo haliko mbali sana na kile tulisoma jana, hakiko mbali sana, ila ni topiki tofauti. Nataka kuwaomba mkiwa mpo hapa, Mungu awasaidie, mtulie, focus mind zako kwa Yesu, kwa msalaba, na usikubali mtu akakusungumzia sungumzia. Watu wengi huwa habari zinakuja wakati neno linafunzwa, si vizuri. Huo sio kumheshimu Mungu. Kumheshimu Mungu ni kutulia, msiongee. Hivi ninapokuwa hapo ukiongea hata polepole mimi ninasikia. Kwa hivyo nafikiria tutakwenda namna hiyo kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Sasa topiki ya leo inasema waliokufa wanaenda mbinguni ama wanaenda ahera. Hiyo ndiyo topiki. Ninawasihi kama unaweza kusimama kwa kumheshimu Mungu ili tulielewe neno hili kibiblia, ukaweze kusimama tuombe ili tuanze pamoja. Naomba tusimame. Alafu nataka watu watatu, kama kuna watu watatu wanaotoka katika maeneo haya ya White House waje waniwashie misumaa. Nataka waje wawashe misumaa. Na misumaa mitatu, na nataka wawashe. Kama tunaweza kupata kitu ambacho ukiweka ndani msumaa usisimike. Tunataka tujifunze kitu hivi jioni ya leo. Kumbuka somo letu linasema mtu akifa anaenda wapi? Anaenda mbinguni ama anaenda ahera? Anaenda kaburini? Anaenda wapi? Ndiyo tunataka tujifunze. Kwa kile ninachoonesha hapa, nina imani kitakuwa ni jambo ambalo litakuwa na fundisho kubwa, leso ni kubwa kubwa sana kwenye mawazo yako na kwenye akili zako, ili utambue Bwana anataka nini kwenye maisha yako. Kitabu nafikiri wanaendelea kujitayarisha. Sasa kaiweke ndani, kaiweke ndani isisimike. Anaweka mchanga. Yeah. Some people are very bright and they act very fast. Bwana akubariki mzee kwa sababu ya hiyo. Si wengine tumekuwa tukiwatch, lakini ukafikiria haraka ukasema uweke mchanga. Asante sana. Nafikiri mchanga pia umeuomba. Maana lazima tuombe vitu vya watu ama utaregesha. Sasa tunajifunza sasa. Sasa asante, weka tu ndani. Thank you. Bwana ni mkubwa. Mungu awabariki sana. Unaitwa nani madam?
Beverly Ndambi Mutua.
Umeongea haraka sana. Ongea taratibu.
Beverly Ndambi Mutua.
Beverly Ndambi Mutua, Ndambi Mutua. Yes.
Sema tu jina.
Anton Mogire Masaki.
Anton Mogire, na wewe unaitwa?
Harrison Mwenda Ngai.
Harrison. Sasa Ndambi, Harrison na Masaki. Sasa hivi nataka tuangalie. Nataka msimame mahali mnaonekana, hata kamera iwaone. Usiwe nyuma ya mtu. Mmoja aje upande hii, mmoja aje pande hii. Yes. Sasa mumeona Ndambi yuko hapa. Songa mbele kidogo mama. Asante. Sasa na huyu ni Harrison. Alafu na huyu ni Masaki. Sasa ninyi mtasimama hapo mpaka nikiwaambia ondoka ndio mtaondoka. Haleluya. Mtanisaidia kuhubiri, lakini Bwana awabariki sana na ninawaombea kabisa kwa jina la Yesu Kristo ili mkafaulu kwenye maisha yenu. Sasa swali ni hili. Mtu anapokufa, yani kuna imani nyingi sana kwenye dunia, lakini tunataka jioni ya leo imani hizo, hasa imani za wafu. Mtu anapokufa anaenda wapi? Mbinguni ama anaenda ahera? Makanisa mengi mengi sana duniani, Afrika, Asia, Europa na mpaka uende wapi, watu wana imani tofauti sana kuhusu wafu. Nataka nikuambie jioni ya leo, imani yako unayoiambatanisha ama kuishikanisha na wafu ina impact kubwa sana katika maisha ya mwanadamu aliye hai. Kulingana na imani uliyo nayo, ina impact kubwa sana kwenye maisha yako wewe mtu uliye hai. Nataka nikuambie jioni ya leo hivi. Mimi siku ingine nilikuwa na wazee wa Kijaluo na mzee mmoja akaniambia hivi, kuna vitu tunataka tujifunze leo. Mzee huyu akaniambia hivi, akasema kuna mtu aliyekufa, aliyeuawa na wakora na akawa amepotea kabisa, asijulikane mahali yupo. Aliyekufa alikuwa ni Mjaluo. Jamani, ninaposema hivyo sisemi Wajaluo kwa ubaya, lakini nataka nitumie mfano huo ili tujifunze kitu hapa. Sasa huyu mtu aliyeaga akawa ametafutwa sana akakoseka. Kukawa kuko na jioni fulani, usiku fulani, mama akiwa amelala kwa ndoto, akawa anaona kwenye ndoto, akasikia sauti inamwambia, mbona mumeniacha nje na mbona mnileti ndani? Sauti inayosema hivyo. Sasa alipoambiwa hiyo sauti, yule mama akauliza ile sauti, uko wapi? Mbona sisi tumekutafuta tukuone? Akasema, mimi nimo katika shamba la miwa. Kwa hivyo mkija kunitafuta kwa shamba la miwa mtanipata. Na hivyo basi walipoenda na kweli wakampata huko mahali kulikuwa na mlingoti mkubwa wa stima. Sasa swali ni hivi, mtu akifa leo, huyo mtu anaweza akarudi akaongea na walio hai ama ni sauti nyingine inayokuja? Aliyekufa huenda mbinguni ama anabaki kwa mchanga? Ninaomba kwa neema za Mungu musikie sauti hiyo, na kama unaweza somo hili, ninawaomba mnaweza kwenda kwa YouTube. Ukiandika Pastor Julius Mwaniki unaweza kupata mafundisho haya hata na yale mengine ambayo tumejifunza. Kuna kitu Mungu anataka ujue katika jioni ya leo. Sasa msomaji, nafikiri uko tayari. Katika kitabu cha Zaburi 46 fungu lake la 4, Biblia inasemaje? Kitabu cha Zaburi 46 na haya yake 146 aya yake ya 4.
146.
Aya yake ya 4 inasemaje? Mimi nimepata lakini sitaki kusoma. Yes.
Niko hapo 146.
Soma sasa.
Aya yake ya 4 inasema hivi: pumzi yake humtoka,
Inasema yes. Mtu anapokufa pumzi yake humtoka.
huirudia udongo wake.
Sasa ile pumzi huirudia udongo. Ende, umemaliza?
Bado siku hiyo mawazo yake yamepotea.
Siku hiyo mawazo ya yule mtu hupotea. Imeisha.
Imeisha.
Mawazo yake hupotea. Mtu anapokufa anarudi katika mchanga na mawazo yake hupotea. Swali, kama mawazo hupotea na hawezi kuongea na hawezi rudi kwa nyumbani, ni nani huyu anayekuja? Na anaposema mara wakati mwingine huwa ni hivyo na wakati mwingine huwa sivyo. Sasa ni nani? Msomaji, rudia hilo andiko tena.
Nasema hivi, pumzi yake humtoka, huirudia udongo wake. Siku hiyo mawazo yake yamepotea.
Siku hiyo mawazo yake umpotea. Leo tunahubiri watu watatu, msio wana wasiwasi, Ndambi pamoja Harrison na Masaki. Kwa hivyo hawa ni watu wa hapa, na nafikiri ninyi baada ya hapa Mungu ataendelea kuwabariki, muwe wahubiri wa nguvu sana, wahubiri ambao mnaambia watu kwamba tunakwenda mbinguni, Yesu yuacha. Hiyo ndiyo habari mtahubiri. Sasa msomaji, kitabu cha Ayubu 17 fungu lake la 13.
Nipo.
Sijui kama unafungua haraka ama Ayubu.
Kitabu cha Ayubu
Yes. Ayubu.
ngapi?
Ayubu, uko kwenye kitabu cha Ayubu tayari?
Yes.
Ayubu 17 haya ya 13.
Ayubu 17 aya 13. Neno la Mungu linasema,
Linasemaje?
wapigaji wake
17:13.
17:13, neno la Mungu linasema, nikitazamia kuzimu kuwa nyumba yangu, nikitandika malazi yangu gizani. 14.
Sasa tuachie hapo. Yaani anasema akifa anakitandika kitanda chake kule kuzimu, nikitazamia kuzimu kuwa nyumba yangu. Anatazamia akiwa hai. Akifa mawazo hakuna. Ndiyo Biblia inasema. Akifa mawazo hakuna, lakini akiwa hai mawazo yapo. Anatazamia kuwa yeye ataingia kuzimu, hapo ndiyo kutakuwa nyumba yake. Nikitandika malazi yangu gizani, anasema kama mtumishi wa Mungu akiwa hai. Msomaji, wacha niongeze moja.
Nipo.
Kitabu cha Ayubu 21 haya yake ya 32. Ayubu 21 Inasemaje?
21 aya yake 32. Neno la Bwana linasema, pamoja na hayo,
Yes. Hiyo ni 21 kweli.
21 Ayubu.
32, yes, 21:32, endelea.
Aya, pamoja na hayo atachukuliwa kaburini,
Pamoja na hayo mtu akifa pamoja na hayo atachukuliwa kaburini. Endelea msomaji.
nao watalinda zamu juu ya ziara lake.
Sasa neno kubwa ni hili ya kwamba pamoja na hayo atachukuliwa kaburini. Wakati gani? Wakati mawazo yamepotea. Wakati gani? Wakati mtu amekufa. Msomaji, kabla ya msomaji waja
32, 33.
Unataka kusoma 33? Usiende 33, waja tu. Anasema 33 inasema udongo wa bondeni utakuwa tamu kwake na watu wote watafuata nyuma yake kama vile walivyomtangulia watu wasiohesabika. Yaani watu wengi, watu wanapokufa wanaingia kaburini, wanaingia kwenye mchanga, hapo ndio watakaa. Sasa nataka sasa tuangalie mtu anapokufa roho yake inaenda wapi? Roho, Biblia inasema inaenda wapi?
Sasa katika hiyo sinafikiria kwamba kando zinawaka. Sasa Ndambi, nenda kawase yako kasime yako peke yako. Inua juu, mmoja ainue. Inua hizo. Sijui kama Masaki ndiye atainua. Inua tu alafu okay. Hiyo umeinua. Nilikuwa nafikiri utainua zote. Sasa inua tu moja. Hakina neno, njoo na hiyo umeinua. Njoo Ndambi na hiyo. Sasa kaisime sasa. Sasa niambie Ndambi, uliposima hiyo huo mwangaza umeenda wapi? Jibu wasikia wale.
Nimeona moshi ikielekea pande hii.
Lakini mimi hata sitaki moshi. Huo mwanga huo. Hizo flames za moto zimeenda wapi uliposima?
Ilikuwa inaelekea juu.
Lakini ulipopuliza pumzi zikawa moto umezimika. Ukaliposimika huo moto ulienda wapi?
I can't say. Siwezi sema hapo.
Sasa na wewe sasa sima yako, sikutaka usime yako. Hebu washa. Washa tena. Huyu awashe, maana wewe umeshajibu. Nataka huyu naye atujibu sasa. Sasa tuambie imewaka? Aya, unaweza kuwasha tena ukaweka hapo ndani. Washa tena basi. Aya, sasa si umewasha. Ngoja, usiwe haraka Harrison, una haraka. Sasa nakuuliza Harrison. Hii ni kando, si ndio? Hiyo ni Inafanya nini?
Kando. Inawaka.
Inawaka.
Yeah.
Nani amewasha?
Ni mimi.
Wewe ndio uliwasha.
Yeah.
Alafu naiangalia vile inawaka.
Naiangalia.
Okay.
Yeah.
Hebu kaizime sasa. Uliposima ulisima vipi?
Nilizima kupitia upepo.
Upepo.
Yeah.
Uliposima na upepo, alafu huo moto ulienda wapi?
Ulipotea.
Potea wapi?
Mwenyewe mahali ulienda sijui.
Masaki, washa yako. Mpe, acha bebe yake. Hizo zingine siregeshe ndani, muache sikiwaka. Nataka umweke ndani, muache sikiwaka. Siweke tu ndani, alafu usiache sikiwaka. Siwashe. Sasa Masaki Mogire. Sasa niambie, na hii ni hiyo ni nini umebeba?
Mshumaa.
Ni mshumaa. Sasa mshumaa unafanyaje mshumaa?
Unawaka moto.
Nani aliwasha ikawaka?
Mimi hapa.
Wewe ndio uliwasha. Hebu sasa kazime. Umezima, si ndio? Sasa niambie moto umeenda wapi?
Umepotea upeponi.
Umepotea upeponi. Sasa ngoja niwaambie kitu jioni ya leo. Nashukuru Mungu, ni fundisho nzuri hili. Kuna kitu ambacho watu wa Mungu nataka mjue, tusiwe kwenye giza kwenye maneno. Washa mkaregeshe hapo ndani, alafu niseme kitu. Washa. Sasa swali ningewauliza ni kwamba ukitaka huo moto uwake utafanyaje? Utawasha tena, si namna hiyo? Hivi sasa anawasha tena, ameweka pale ndani na alikuwa ameshazima. Kwa hivyo hana uwezo wa kuzima na ana uwezo wa kufanyaje?
Kuwasha.
Kuwasha. Ana uwezo wa kuzima na kuwasha. Sasa nataka niwaambie kitu jioni ya leo. Nataka uelewe vizuri. Mtu ikiwa unawasha taa ukiizima, moto unapotea peponi, kwenye upepo. Na mtu anapokufa, roho yake hivi, anapokufa roho yake inaenda wapi? Nataka nikuulize uniambie. Sasa nitaanzia na Ndambi. Roho yake inaendanga wapi? Ile roho yake, Ndambi sema. Songa huko. Inaenda wapi?
Peponi.
Pepo gani? Mbinguni ama?
Inategemea na mahali umejichagulia.
Kule umechagulia ndiye inaenda. Okay. Nimesikia mtu anasema amen. Aya, Harrison. Ile mtu anapokufa, si yeye pia kuna pumzi, si ndio? Ile pumzi ni ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hivyo akifa ile pumzi inaendanga wapi?
Yategemea. Hapo naona yanategemea juu.
Lakini wewe unafikiria wapi?
Ndasi mimi nafikiria yangu mimi, yangu yaenda kwa Mungu direct.
Harrison, Sasa nitakuja kwa Masaki. Sasa inaenda wapi ile roho unafikiria kulingana na wewe? Labda unaweza eleza tu. Kile unajua ndio unasema.
Mimi najua hivi, kama mtu ashakufa na alikuwa mweupe, yani alikuwa mtu mzuri, roho yake inaenda mbinguni.
Direct.
Kama alikuwa mtu mbaya, roho yake inaenda kwa shetani.
Inaenda kwa shetani. Shetani anakaa wapi?
Shetani. Shetani anakaa hapa.
Tuko na yeye.
Kuna kitu nataka niwaambie jioni ya leo. Kuna kitu nataka niwaeleze katika jioni ya leo, wapendwa. Kuna kitu nataka niwaambie. Unaposoma kitabu cha Ayubu, msomaji, kitabu cha Ayubu, alafu tumalize na hawa sasa. Kitabu cha Ayubu, msichoke kusimama. Ninyi mtakuwa wainjilisti. Mtakuwa wainjilisti. Na kama kuna watu wataingia majini Saturday inayokuja, ninyi ni wamojawapo. Mtaambia umesikia, na Harrison na Masaki, ninyi ni wa kwanza kuingia kwa maji. Sasa kwa sababu mmemkubali Yesu. Kitabu cha Ayubu 17, Ayubu, kitabu cha Ecclesiastes 12 haya yake ya 7, nisome hiyo kwanza. 12 haya yake ni ya 13.
Kitabu cha Mhubiri
Kitabu cha Mhubiri 12. Yes, msomaji.
aya yake ya 13.
Mhubiri ya 12:13 inasemaje?
Neno la Bwana lasema hivi, 12:13.
Inasemaje?
Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
Hiyo ni kitabu gani umesoma?
Mhubiri 12:13.
Rudi 7 sasa. Rudi 7. Rudi 7. 12, 12:7. Nayo inasema, nayo mavumbi kuirudia nchi kama vilivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Sasa nisisome mimi peke yangu, na wewe soma.
12:7. Nayo mavumbi kuirudia nchi
Nayo mtu anapokufa yale mavumbi kwa hivyo miili yetu ni mavumbi tu, maana sisi tulitoka kwenye mavumbi, tunarudi kwa mavumbi. Halafu
nayo mavumbi kuirudia nchi kama ilivyokuwa
nayo mavumbi yanarudia
nchi,
na yanarudi nchi, halafu
nayo roho kumrudia Mungu aliyeitwaa.
na roho umrudia Mungu aliyeitoa. Kuna kitu nataka uelewe hapa jioni ya leo. Hapa ndio siri kubwa sana watu hawajafahamu. Elewa hivi. Ninawafanyia demonstration ya ajabu sana. Angalia. Katika mind, katika akili. Unajua Biblia imeandikwa na Wayahudi. Imeandikwa kwenye mazingira ya Kiyahudi. Watu waliovuviwa na Roho, wale wanafunzi wa Yesu, ndiposa wakaandika. Kwa hivyo walishifuata sana tamaduni za Wayahudi. So Wayahudi wana imani hivi. Wayahudi wana imani hivi ya kuwa moto unapowasha unaposima moto, moto unarudi, unapotea. Lakini wanatumia neno kusema umrudia mwenye aliyewasha. Kwa sababu gani? Kwa mfano dhambi, ulipowasha moto ukazima, ulipozima inamaanisha Myahudi atakuambia huo moto uliouzima ulirudi kwako wewe uliowasha. Kwa sababu gani amesema hivyo? Una uwezo wa kuwasha tena ukitaka. Jamani, haleluya.
Amen.
Una uwezo wa kuwasha tena. Masaki, huu moto unaweza, ukiulizwa moto, Myahudi akiulizwa ulipozima moto ulienda wapi? Myahudi atasema ulirudi kwa mwenye aliwasha, kwa sababu mwenye aliwasha akitaka kuwasha tena anashika kiberiti anawasha tena. Kwa hivyo uwezo wa kuzima na uwezo wa kuwasha uko kwa mwenye aliwasha, kwa mwenyewe.
Kwa mwenye candle, kwa mwenye msumaa. Hiyo ni somo hilo. Sijasikia watu wakisema amina.
Amina.
Labda inaweza kuwa hawajaelewa vizuri. Nataka uelewe hivyo kwa jina la Yesu. Wacha niwaweke huru muende. Bwana awabariki sana. Thank you. Dhambi, barikiwa sana. Barikiwa sana. Yeah. Uwe tayari kwa ubatizo Masaki na ndugu yangu Harrison. Bwana awabariki sana. Sasa ngoja nawaambia hivi. Nataka niwaambie leo hivi. Sasa nataka tuangalie katika taswira ya Biblia ili tuoneshe vizuri. Kuna kitu nataka muelewe sasa, baada ya kuonesha, baada ya kudemonstrate somo hili kwa kutumia candles ama mishumaa, nataka sasa tuangalie katika Biblia na Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Katika kitabu cha Yohana 11 aya yake ni ya 11 mpaka 14.
Kitabu cha Yohana, Kitabu cha Yohana 11
Msomaji, nataka usome haraka haraka. Fungu lake la 11 mpaka 14. Soma.
11 mpaka 14 inasema hivi. Neno la Mungu linasema, aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia,
Akawaambia, huyo ni Yesu. Aliposema hivyo akawaambia,
rafiki yetu Lazaro
rafiki yetu Lazaro amelala, lakini
amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha.
nipate kumwamsha. Sasa angalia, nataka uelewe, this is a very beautiful rendition ambayo nataka muielewe vizuri. Ni taswira nzuri sana kwako wewe kuielewa. Lazaro amekufa. Habari imekuja kwa nyumba ya Lazaro na Martha na Mariamu. Wamemtafuta Yesu, wamesema rafiki yako Lazaro ameaga, amekuwa mgonjwa, njoo kamuone. Yesu akakawia, akakawia sana. Baadaye anapata habari Lazaro amekufa. Lakini kufa kwa Lazaro, Yesu hasemi Lazaro amekufa. Aelewa hiyo. Hajasema Lazaro amekufa. Amesema Lazaro amelala. Kwa nini Yesu akasema Lazaro amelala? Huku jana na juzi tumezungumzia kuhusu wale wasiomjua Yesu wanaitwa kuwa ni wafu. Kama wewe humjui Yesu unaitwa ni mfu hata kama ukiwa hai. Ukimkataa Yesu huna uzima, unaitwa mfu. Lakini sasa Lazaro yeye amekufa, Yesu anasema amelala. Kwa nini? Swali ni hivi. Angalia, Lazaro alikuwa ni muumini wa Yesu. Yeyote anayekufa kama amemjua Yesu, Biblia inasema amelala. Swali ni waulize ili muelewe. Mtu akilala husikia? Hawezi sikia. Mtu akilala hawezi kusikia, lakini akiamuka anaweza kusikia. Kwa hivyo state ya kufa kwa Lazaro, Yesu amesema ni kama amelala. Mtu aliye muumini wa Yesu akifa leo, Biblia inasema huyo amelala, amepumzika kwenye kaburi. Sasa alipopumzika kwenye kaburi, mnaelewa, hata nisiposema mnajua. Yesu anaondoka anakwenda kwa Lazaro. Unaposoma hiyo 11 haya 23 mpaka 24, inasema Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Sikia tena, Yesu tena ametumia neno ndugu yako Lazaro atafufuka. Kwa nini Yesu anatumia neno atafufuka? Anaenda kwenye kaburi baada ya siku 4 zimepita. Lazaro amewekwa kwenye kaburi, hata ufundo umetoka. Alipofika huko anauliza ndugu na Mariam, Marita, wanasema wakalia sana, wakamuuliza, wakamwambia, ndugu yetu, kama ungekuwa hapa ndugu yetu Lazaro hangeaga. Katika haya 24 anasema, Yesu anasema hivi, jambo la kupendeza sana wale mnaosikia. Inasema Martha akamwambia, najua ya, aliposema Yesu aliposema kwamba ndugu yako atafufuka, Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Elewa hayo maneno. Kama umemwamini Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, hivi ukifa, Biblia inasema umelala, haujafa. Ni kulala, kwa sababu unapolala Yesu atakaporudi atakuja kukufufua. Maana Yesu amesema wale wamwaminia hawatapotea. Na Yesu amesema hapa hivi ya kwamba wale waliolala katika kaburi, Yesu akisema yeye ni uzima na yeye ni ufufuo, anakuja kukufufua. Sasa nataka uelewe hivi. Yesu akauliza baadaye, akamwambia Martha na akamwambia na Mariam, nioneshe kaburi lake liko wapi. Lakini jua amekuwa kwenye kaburi kwa siku 4. Yesu anatembea kwenye kaburi, akaenda mpaka kwa kaburi. Alipofika kwa kaburi, anasema liondoe jiwe, ondoa jiwe, ondoa jiwe. Watu wakashangaa, anaondoa jiwe aje na mtu amekufa, atamfanyia nini? Yesu, Biblia inasema akaomba. Alipoomba, Lazaro alitoka mbinguni ama alitoka kwa kaburi? Hebu nijibu wasikilizaji. Jamani, midomo yenu haifanyi kazi wakati inapotakikana. Si museme Lazaro alitoka wapi? Sasa si unaona sasa, kumbe mlikuwa na midomo. Haleluya. Sikia, anasema Yesu alipoomba na akamuita Lazaro kwa jina lake, Lazaro halitoka kwa kaburi, hakutoka mbinguni. Siku moja tulikuwa kuna mtu mmoja alifariki anaitwa Orwa Ojode. Orwa Ojode alipoaga, niliona mtu mmoja kwa jina anaitwa Wetangula akasema huyu Orwa Ojode alikuwa anatuchekesha sana kule bunge. Si mnajua alikuwa assistant foreign affairs minister wakiwa na Saitoti kwenye nini moja, wote ni marehemu sasa. Sasa alipokuwa anaulizwa jambo, anasema hiyo kitu lete evidence. Kama mtaleta evidence sasa hivi tutashika hao watu tuwaweke ndani. Alikuwa anachekesha sana bunge. By the way, alikuwa rafiki yangu sana huyo Orwa Ojode. Sasa unajua ni nini ilitokea? Alipoaga, kwa sababu yeye alikuwa ni muumini, na alipoaga sasa, ndiposa watu wakasema huyu, Wetangula akasema huyu aliyeaga kwa sababu alikuwa anatuchekesha bunge, hivi sasa tukiongea ako mbinguni anakunywa chai na Mungu akimchekesha Mungu. Hayo ni maneno yake aliyoyasema. Nataka uelewe msomo unaonisikia. Yesu anamfufua Lazaro kutoka wapi? Kwa kaburi. Lazaro alikuwa kaburini siku 4, hakuwa mbinguni. Yesu ana uwezo wa kufufua. Ni kama vile kama hizi candles. Hivi sasa hizi candles ninaweza kuzima, lakini nikitaka ziwake nachukua kiberiti na washa tena. Unanielewa kile ninachosema? Nikitaka kuwasha hizi candles inasiwasha, nikitaka kuzima. Kwa hivyo uwezo wa kuzima na kuwasha huko kwa aliye na nguvu ya kuumba kwa mwanadamu. Ukifa ana uwezo wa kukufufua. Jamani, hilo nataka ulielewe, alafu nitakupa mafungu mengine uelewe zaidi. Kitabu kingine ambacho ni cha ajabu sana, kitabu cha ajabu sana, nataka uelewe vizuri. Kitabu cha Yohana 20 fungu la 11, msomaji.
Kitabu cha Yohana 20.
Yesu alipokufa, unajua Yesu alikufa hata yeye pia kwa kuwa kwenye msalaba. Alipokufa, Biblia inasemaje? Akafufuka katika siku ya kwanza. Siku ya kwanza ya Jumapili ndio Yesu amefufuka. The first day of the week. Sasa alipofufuka, Biblia inasema namna gani?
20 Yohana Inasema hivi.
11, soma msomaji. Yes.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake, analia.
Lakini Mariamu ndio, Analia.
Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi.
Basi akilia hivi, Akainama achungulie ndani ya kaburi. Alafu
akaona malaika wawili,
akaona malaika wawili
wenye mavazi meupe,
walikuwa na mavazi meupe,
wameketi mmoja kichwani na mmoja miguuni.
Endelea.
Hapo ulipolazwa mwili wake.
Endelea kidogo.
Anasema hivi. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini?
Mama, Unalilia nini?
Akawaambia, kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu,
Akasema, kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu,
wala mimi sijui walikomweka.
Wamemuondoa Bwana wangu na mimi sijui mahali ambapo wamemweka. Sasa Yesu amefufuka na wanafunzi wa Yesu wametambua, yani huyu Mary Magdalene ameenda asubuhi pale na akakuta Yesu hayumo kwenye kaburi, ashafufuka. Biblia baadaye inasema Yesu akamtokea. Yesu akamtokea huyu Mariamu. Alipomtokea Mariamu, Mariamu alipomuona akataka kumshika. Biblia ikasema Yesu mwenyewe akasema, usinishike kwa kuwa mimi sijakwenda mbinguni, sijakwenda kwa Baba yangu, nimetoka kwa kaburi na sijakwenda kwa Baba yangu. Kwa hivyo wacha kwanza nifike mbinguni kwa Baba, nikirudi nitakutana nanyi pale maeneo ya Galilaya alipotaka kukutana na wanafunzi wake. Nataka uelewe vizuri. Nataka uelewe vizuri. Yesu anasema usiniguse, wacha kwanza niende mbinguni. Kama kweli Yesu alikuwa mbinguni alipokufa, ni kumaanisha kuwa angesema hivyo. Kama Yesu kweli alikuwa ameshaenda mbinguni, angesema usiniguse. Kumbe Yesu alitoka kaburini. Jamani, nataka uelewe, lakini naposema neno haya ninasema kwa unyenyekevu mwingi ili mpate kujua habari hizi. Kwa sababu gani? Imani ya kuamini watu waliokufa ina hatari kubwa sana. Elewa, hii ni sauti ya Mungu. Imani ya kuamini watu waliokufa. Hivi sasa ukianza kuamini mtu akifa anaweza kukujia, utapata ndoto nyingi sana. Hata ndoto si nyingine ni za kishetani. Unaweza hata ukaambiwa nenda kachinje ng'ombe, kafanye tambiko, na tambiko hizo unazozifanya si mtu wako aliyekufa unafanyia, unamfanyia ibilisi. Elewa hivyo. Siku moja kuna mtu aliyekuwa anafanya kazi Marekani kwa imani hizi hizi za kwamba mtu akifa alikuwa anafanyia mtu aliyekuwa ni mwa imani ya Catholic. Maana Catholic wanaamini sana mtu akifa ati anaenda mbinguni ama anaenda purgatory. Kuna imani kama hizo. Sasa nataka nikwambie leo hivi. Imani za kuamini hivyo zina hatari yake. Huyo alipokuwa anafanya kazi Marekani, kuna kitu na nyinyi muongee polepole kwa wangwana. Sauti hizo kubwa hazipendezi. Sasa sikia, alipokuwa anafanya kazi pale Marekani, sasa kwa bahati mbaya alikuwa anatunza mzee wa kanisa la Katoliki, ndiye alikuwa anamtunza. Kwa bahati mbaya inasemekana sijui alifanya nini, yule mzee akafa. Alipokufa sasa yule mzee akawa anakuja kwa ndoto kwa msichana wake.
Anakuja kwa ndoto kwa msichana wake, anamwambia huyo mtu mtafute, mtafute naye pia, kwa sababu ameua mzee, naye pia aadhibiwe. Huyo Mmarekani alitoka Amerika, akapanda ndege akaja, akatafutwa, akaingia katika serikali ya Kenya. Ikabidi huyo mtu atafutwe, na alishikwa. Alikuwa mama, alipandishwa ndege akaenda Marekani akafungwa. Alipofungwa yule mama Mkatoliki akasema huyu kufungwa kwake ni faida, yani roho anacheza cheza mbinguni na malaika kwa sababu amefurahia, kwa sababu yule aliyefanya afe sasa ako gerezani. Kwa hivyo akiwa mbinguni anafurahi kwa kitendo hicho. Nataka uelewe kabisa, imani ya kuamini misimu, umisimu ni hatari sana. Ni hatari. Unaweza, shetani anaweza kaongea na wewe akakwambia nenda ule aliyemuua, nenda ukamuue na wewe. Hizo sauti za kulipiza ni za shetani, si za Mungu. Lakini kwa sababu una imani, unaamini kuhusu wafu, imani yako inakuambia yule aliyekufa, yule aliyeaga lazima, yani kwa sababu unaamini kufa, ukipata sauti yoyote hata kwenye ndoto huwezi yani akili inakuambia kwamba hiyo ni ya mtu wako aliyekufa, lakini sio yeye. Kuna kitu nataka nikawaambie, nikusomee ili uelewe kile ninachokuambia. Shetani ameishi miaka mingi. Nataka uelewe pia, shetani, Mungu anasema samehe. Samehe, hata mtu akikukosea samehe. Lakini hizi sauti zinazokuja, hizi ni sauti zinakwambia chinja hii, fanya hivi, fanya tambiko. Na watu wengi kwa sababu wana imani hizo, shetani ameingia hapo, na kwa kuwa shetani ameishi miaka mingi, anaweza akajifananisha na mtu wako aliyekufa, na hata akaja kwenye ndoto yeye yule yule shetani. Jamani, nisomee kitabu cha Wakorinto ili waelewe jambo hili. Wasije wakasema mimi ninasema maneno yangu. Kitabu cha Wakorinto wa pili 11, 13 na 14. Kitabu cha Wakorinto wa pili
Kwa hapo kitabu cha Wakorinto wa pili 11:14. Neno la Mungu linasema
anzia 13.
11:13.
Hujapata bado?
Nimefika hapo 11:13.
Soma. Atakusaidia.
Nimefika mchungaji. Inasema hivi:
Maana watu kama hao ni mitume waongo. Rudi soma.
maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa watume wa Kristo.
Wanajigeuza wawe sio wa watume. Hujasoma vizuri.
Wawe mitume wawe mfano wa mitume wa Kristo.
Wawe mfano wa Kristo. Sasa umesoma vizuri. Sasa sikia, shetani ana uwezo wa kugeuka afanane mitume wa Kristo. Sasa hilo jambo ni vizuri kulielewa. Hilo jambo ni vizuri kulielewa. Shetani ana uwezo wa kujigeuza awe kama huyu Masai anatembea. Halo? Shetani ana uwezo wa kujigeuza afanane kama mimi ninayezungumza. Sauti inakuja kama yangu kabisa, na labda mimi niliaga kitambo. Maana shetani ameishi miaka mingi. Shetani alikuwa mbinguni, alianguka na malaika zake. Jamani, nataka uelewe maneno haya kwa neno la Mungu, kwa heshima za mbinguni. Shetani ana uwezo wa kujigeuza. Sasa kitabu fungu la 14, msomaji hukusoma hiyo. 14.
Fungu la 14 nasema hivi:
Wala si ajabu.
wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Ajabu sana. Wala si ajabu. Maana huyo shetani, maana huyo ibilisi, maana huyo devil, maana huyo mstaki wetu, huyo nyoka wa zamani. Unajua shetani ana majina mengi. Inasema yeye anajigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kwa hivyo Anaweza akaongea unasikia ni sauti za Yesu. Anaweza akaongea na akatenda miujiza ukafikiri ni miujiza ya Yesu. Anaweza akafanya vituko. Unajua si kila kitu shetani anasema ni za uongo. Anaongea anasema ukweli mwingi, anachanganya ukora kidogo. Usipokuwa mwerevu hutajua. Elimu hii itakusaidia kutambua nabii wa Mungu na wa Ibilisi. Ninawaombea sana msipotee. Ninawaombea sana, matatizo yatakuja. Nilipokuwa nasoma vitabu vingine vinasema ukiwa Marekani, kuna vitabu vilivyokuja miaka ya nyuma 2000 vilikuwa vinasema ukiwa Marekani kuna namba unaweza kuongea mkaongea na Mary Magdalene, na Mary mamake Yesu. Kuna namba ya simu unaweza kuongea naye. Mary mamake Yesu alikufa kitambo, lakini kwa sababu ya hizi imani potofu hizi za kuamini watu waliokufa, kuna watu wanaamini ati anampigia simu Mariam, kumbe si Mariamu unapigia simu. Ile namba ukipewa, ukipiga, unaongea na shetani, unaongea na watu wa Freemasons wanaojificha hapo ndani, wanakudanganya ati ni mtu wako. Mariamu hakuna mahali utapata kuongea naye. Anasema ukiwa sijui state gani, ukiwa Minnesota, ukiwa Washington, kuna namba unapiga na mnaongea na yeye. Hata hizo namba zilikuwa zinasambazwa, na labda wengine wako hapa wamesikia habari hizo. Nataka nikusaidie kuelewa kwamba shetani wakati wake wa mwisho unapokaribia. Hivi sasa kuna watu shetani ameingia hata ndani ya kanisa, lakini ajitokezi yeye mwenyewe vile alivyo. Akijitokeza watu watamtambua. Kwa hivyo anatumia wahubiri wa uongo. Biblia haidanganyi.
Niko hapo.
18 fungu la 20 inasema
Ezekieli 18 fungu la 20.
inasemaje?
Neno la Mungu linasema, lakini ninyi mwasema,
Linasema, lakini nyinyi mwasema.
kwani yule mwana asiuchukue uovu wa baba yake?
Ezekiel 18:20 ndio hiyo.
Ezekieli 18:20.
Kama niyoendelea.
Maybe 23 hapo.
Ezekiel, Ngoja tu nisome haya ya 4 ndio itupe jibu haraka. Tazama roho zote ni mali yangu. Ni nani anasema neno hayo? Ni Mungu anasema ama Yesu? Asante sana Harrison. Inasema tazama roho zote ni mali yangu. Huyo ni Mungu anasema. Kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itafanyaje?
Itakufa.
Itakufa. Hebu sema roho itendayo dhambi itakufa. Sema.
Roho itendayo dhambi itakufa.
Sema roho itendayo dhambi itakufa.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Kauli sio dhambi, dhambi. Sema dhambi. Sasa kauli anasema dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie jioni ya leo kwa neno la Mungu. Hatuna muda mwingi, lakini nataka uelewe tu. Mahali nimefika, nina imani Mungu wangu wa mbinguni amekusaidia kuelewa maneno haya. Roho zote ni za Mungu, lakini roho itendayo dhambi itakufa. Hiyo ni Mungu. Kwa hivyo roho haikai milele kama vile watu wengine wanavyoamini ya kwamba mtu mwili ndio unakufa, roho haifi. Ati roho ina uwezo wa kukurudia aliye hai. Hakuna story kama hiyo. Hiyo ni story ya Ibilisi. Hiyo ni story ya Shetani. Kitabu cha Mhubiri 9 aya yake ya 5 inasema mtu akifa hajui chochote.
Wacha tusome hiyo mchungaji.
Soma hiyo.
Kitabu cha Mhubiri 9 fungu lake la 5.
Fungu la 5. Yes, msomaji.
Niko hapo nasoma kwa jina la Yesu.
Soma kwa jina la Yesu Kristo.
Inasema hivi: kwa sababu walio hai wanajua ya kuwa watakufa,
Inasema hivi: kwa sababu walio hai wanajua ya kuwa watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote.
lakini wafu hawajui neno lolote.
Hebu sema hawajui neno lolote. Sema tena, hawajui neno lolote. Jamani, ninaomba huyu Mungu wa mbinguni ambaye neno lake limetiwa mkono na waandishi, ambaye neno lake manabii wa uongo wametia mkono na kufundisha, wamemisinterpret.
Yaani wameweka maneno vingine. Ninyi watu wa maeneo ya White House, muwe watu wako white as this place is white. Muwe white rohoni, msikubali mambo ya uongo. Fungu langu la mwisho, mnapokuja mbele, ninawaomba muje mbele.
Naomba nimalize.
Maliza andiko.
Inasema wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Hawana ishara tena.
Mapenzi yao na machukio yao na makusudi yao yamepotea yote pamoja.
Oh, hallelujah, Jesus.
Wala hawana sehemu tena katika jambo lolote
Jambo lolote ukisikia mtu lililo
lililofanyika chini ya jua.
Hawana jambo, hawezi kuja na sauti ati kuna mtu alisema, huyo ni Ibilisi. Njoni mbele tuombe pamoja. Mnapokuja mbele, msomaji nisomee Wathesalonike wa kwanza 4. Njooni mbele, njooni mbele, ninaomba muje. Hii ninaweza hata nami nikasoma ili tukamalizia. Naomba muje mbele. Masaa yetu naona yanaelekea kumalizika. Njooni mbele tu kwa neema za Mungu. Hivi Mungu anakuita. Hivi Mungu anakuita. Mama, asante sana kwa kufika haraka na mtoto wako. Mbarikiwe na hao watoto. Na hao mtoto wako abarikiwe sana kwa jina la Yesu. Na wewe ubarikiwe na uache pombe kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Utaongea mama. Mimi sikatai. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza aya sura ya 4 aya yake ya 16, nataka nikusomee kitu.
Inasema hivi: kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
Inasema hivi. Wale watakuwa kaburini. Sasa Mungu anatoa jambo ili msikie.
pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo
Na wao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Bwana msemi amina, lakini ama mtaki kuwa na Bwana milele, sema amina tena. Yes, Bwana awabariki sana. Hii ni by the way ni ujumbe mzuri. Ninaomba mimi singependa kuliacha neno linaweza kubariki watu wa White House. Hata kama Yesu umpendi, kampende leo tu. Kampende, na ukimpokea Yesu kwa moyo wako, Yesu ana uwezo wa kukuzima na tena ana uwezo wa kukuwasha. Ana uwezo wa kuchukua maisha yako na ana uwezo wa kukupa maisha yako tena. Maana Yesu amepewa na mamlaka na Mungu. Hivi ukiwasha ile taa zetu zinawaka bado? Naomba mtu aje. Harrison yuko bado? Harrison njoo hapa mbele. Mimi naona Harrison, Mungu amekubariki sana. Harrison, beba hiyo, beba hizo. Beba juu. Sasa huyu tuseme huyu anaweza kawa labda ni Kenyatta aliyeaga, si ndio? Tupulize Kenyatta huyu mdogo. Mpulize. Ndiye peke yake. Kenyatta hayuko, si ndio? Si ameenda? Sasa tunataka arudi awe hai. Tutafanyaje? Tutamwakisha. Sikia, yeye alikufa, tuseme pumzi yake ile pumzi yake ilipoenda, Biblia inasema ilienda kwa Mungu. Ni lugha ya Kiyahudi kwamba ameenda wapi? Ameenda mbinguni. Akitaka awe hai, Mungu tena atamuamsha kama vile Yesu alivyomwamsha Lazaro. Hiyo picha nataka msiikose katika maisha yenu. Msiikose katika maisha yenu. Sasa tunataka tusime mwingine, nafikiri ni Kibaki, si ndio? Kama usime huyo, sijui ni nani. Ama uhase. Ni nani? Mzime mmoja. Mudi. Oh, Mudi Awoli. Tumemsima, si ndio? Sasa roho yake Myahudi atasema imemrudia nani? Na nyinyi mnakaangaje? Roho yake imemrudia nani?
Mungu, si ndio? Mungu, hiyo ni lugha ya Kiyahudi kwa sababu Biblia imeandikwa kwenye lugha ya Kiyahudi. Roho imemrudia Mungu, kumaanishi kwamba Mungu anasoma hali anaziweka roho. Anachomaanisha ni hivi, pita hivi. Naona unanishiba sionekani na kamera. Sasa anasema hivi, roho inamrudia Mungu aliyeitoa. Kumaanisha huyo Mungu akitaka kumuwasha tena awe hai, huyo mtu aliyeaga atamrecreate again, naye atakuwa namna gani? Atakuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Tumzime tena nani huyo? Moi.
Huyu sasa ni Kibaki sasa.
Okay, sawa, mzime. Haya, Kibaki sasa. Sasa roho anapokufa ni kama hii, maana huu moto huwezi kusema uko hewani au uko kwenye hewa. Umepotea tu hivyo. Lakini Myahudi atasema huu mwangaza umemrudia yeye aliyewasha na unamrudia yeye aliyezima. Maana akitaka kuzima analeta kiberiti tena anawasha. Wangapi wameelewa huo mfano? Kama umeelewa inua mkono nione. Kama umeelewa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabariki sana kama mmeelewa. Sasa nataka tufanye maombi, alafu ndipo nitafanya maombi ya ninyi nyote. Acha nifanye maombi ya kufunga mkutano. Kila mtu afunge macho kwa utukufu wa jina la Yesu. Somo hili ni somo la ajabu sana. Watu wengi shetani ametumia hali ya kufa, na kwa watu wengi duniani wamepotea kwa imani potofu ya kwamba watu wanapokufa wanaweza kurudi tena nyumbani wakaongea na walio hai. Ni jambo la kupoteza. Na wengine wanaamini kuwa mtu akifa anaenda kula nywa chai na Mungu, anaenda kula chakula na Mungu. Na hata ndipo imesababisha watu wengine hata kufa wakifikiria kuwa wanaenda mbinguni. Biblia inakataa ya kuwa mtu asijiue kwa mapenzi ya Mungu, kwa mapenzi ya Mungu. Roho hizo za madanganyo zikashindwe katika jina la Yesu, ikashindwe katika jina la Yesu. Ninaomba kwa mapenzi yako Mungu wa mbinguni, waliosikiza neno hili tangia mwanzo hadi mwisho, Yesu, neno hili lisitoke kwenye akili zao, likuandae kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Ninaomba kila mmoja asikose kwenye ufalme wako. Walio wagonjwa wakapone, walio na shida mbalimbali wakaone mkono wako. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Kabisa kwa jina la Yesu. Jamani, pigia Yesu makofi ya kilo. Pigia Yesu makofi. Yesu wetu wa mbinguni ni Yesu wa ajabu sana. Which message do you Yes, say it.
I have it. Okay, let me tell you guys, never give up in everything because God is always with you.
Yes. Yes.
Never give up because I was about to give up with everything, but God is always with me and I've seen it.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Really, I've seen it.
Hallelujah.
Don't give up, okay? Thank you, God.
Hallelujah. Ya, na mjitoe kabisa. Achana na mambo yote ya dunia. Asante sana. Mama, ulikuwa unasema kitu.
Mimi Pastor, nilikuwa naongea Pastor, wacha niongee roho yangu itoke na Mwenyezi Mungu atanisaidia.
Yes. Naongea. Ni sadaka. Hapa
Sasa mimi nitaenda kubatizwa.
Utaenda kubatizwa.
Yeah. Na nimetoa na roho yangu yote.
Umeacha pombe kabisa. Amina.
Pastor, mimi huwa nakunywa pombe kabisa.
Eh.
Mpaka nimeambia marafiki zangu wote wa pombe, nitakunywa pombe mpaka Sabato ikifika sikunywi tena, na naenda kumpokea Mungu kama mwokozi wa maisha yangu. Na sitaki, na sitaki. Nimeambia watu wote itakuwa kama sherehe wakati naenda kubatizwa. Lakini kitu inanisumbua ni moja.
Ni nini?
Marafiki zangu wananikuta wananiambia, kwenda huko, unaniambia nini wewe? Wewe mwenyewe ni mlevi, unaweza batizwa na nani wewe kwanza?
Au sijali.
Naambia nabatizwa na Mwenyezi Mungu.
Give me mic. Amen. Amen. Sasa mimi singependa mungoje paka Sabato ndio muache. Anza kuacha sasa hivi. Haya, anza. Mama una kitu?
Sasa mimi nasema kwa imani, mimi nimebatizwa kitambo.
Yes. Yes.
Sasa nikiuliza, tunaweza batizo la pili tena?
Wewe tutaongea kwenye grupu yetu pale, kwenye chamber.
Haya, ongea na ongea naye.
Tutaongea na wewe kwenye
Dada yetu huyo hapa Morina.
Maureen, hata umenipotelea kweli sijakuona.
Pasta, msamehe.
Ongea naye.
Pasta, mimi nilikuwa naamini Mwenyezi Mungu sana kutoka nilikuwa mdogo.
Yes.
Kwa familia yetu I think
Sauti yako iko chini, weka kwa.
ndugu yangu I think amekwambia kweli. Sisi tulikuwa tunaabudu Mwenyezi Mungu sana.
Yes. Yes.
Nikaenda muda mrefu nchi ya mbali.
Yes.
Pasta, kuna kosa nimefanya, kosa kubwa sana. Na siombi dada yangu au ndugu yangu nisamehe. Kwa sababu tayari wameshapata yenye wanataka. Ile kitu nataka tu Mwenyezi Mungu anisamehe. Nijijue mimi ni nani. Nijielewe nilikuwa najielewa. Sitaki binadamu wanipende. Nataka tu Mwenyezi Mungu anisaidie.
Hallelujah.
Nijijue, nijitambue mimi ni nani.
Hallelujah. Amen.
Sitaki mapenzi ya binadamu tena, Pastor.
Thank you, thank you mama.
Amen.
Thank you.
Mungu atakupa mapenzi.
Ninaomba akina mama mtafutie leso nzuri. Hii leso kama umemkubali Yesu unaibadilisha unavaa leso nyingine. Mumtafutie huyu mama leso. Uko na ingine nyingi. Ubadilishe hiyo ya
Ya Bob Marley.
hiyo ya jaa tunaiacha. Haya, nani mwingine anataka kusema kitu? Si tumemaliza? Kwa sababu ngoja Nathan Nyaga, Nathan ni vizuri aongee.
Nathan.
Hata nilihamia kabla hajalimia.
Nathan, tutetee kimaisha.
Bwana asifiwe. Mnaniona kweli? Mwana niko kwa madhabahu. Mungu ni mkali mwanangu. Hata Jehova aitwe Jehova. Wana Mungu. Mungu si mtu wa kumbahatisha. Ambahatishi kabisa katika jina la Yesu abahatishi. Mwasikia? Twaenda naye tukiwa na shida, tukiwa tuna shida, twaenda naye hivyo hivyo mpaka tufike mwisho. Haleluya.
Oye mwenda.
Unajua Harrison vile anaongea. Ako wapi? Kwa madhabahu. Lakini asipoachana na mambo ya pombe itamsumbua.
Hiyo ishindwe, sitaki.
Ukikanyaga madhabahu umeanza kuwa mwinjilisti, si ndivyo?
Hiyo sasa imeisha sasa mimi.
Kwa jina la Yesu. Thank you, thank you, thank you. Bwana atubariki. Na ninyi ambao mkiona watu wameokoka mnawapeleka kwa pombe, mshinde kwa jina la Yesu. Washindwe kwa jina la Yesu.
Pasta, mimi nataka uniombee.
Hata ni ndio inatupoteza.
Kama Penina Wambui Mbogo nataka kuongea na microphone kila mtu akisikia maoni yote. Nisaidie Pasta niongee na hiyo microphone.
Au sawa, ongea.
Uongo.
Nasemaje?
Nataka tuombe hapa sasa alafu tumalize. Damu ya Yesu. Asante Bwana kwa jioni ya leo. Asante Bwana kwa wema wako. Asante Bwana kwa fadhili zako. Asante Bwana kwa sababu ya hawa ambao wana struggle, wanaomba ukawasaidie ili Kristo nao majina yao yaandikwe kwenye kitabu cha uzima.
Amen, Jehova.
Kwa jina la Yesu Kristo, watoe Misri waingie Kanani.
Asante Jehova. Asante Messiah.
Watoe Misri waingie Kanani.